Programu mbalimbali katika sekta ya kilimo, na hivi sasa tayari tumeanza kufikiria kuanza na programu mpya ya kilimo katika masuala ya mboga mboga.
Ambapo katika uchumi wa buluu tumeweka kilimo mseto, ambayo tuna eneo ambalo tunafuga samaki.
Watu wakihitaji kula kilimo hai, basi tutaweza kulima kilimo hai na 100 itawezekana, na tunahitaji research nyingi ziendelee kufanyika za kilimo hai. Bado research ziko ndogo, research zinafanyika hata 10 kwa mwaka, lakini ya kilimo hai unaweza kukuta haipo au ni moja.
Lakini niendelee kusisitiza kwamba tuendelee kuwapa watu taaluma. Mimi naamini Wazanzibari matajiri sana kwa vyakula. Tunao uwezo wa kuvipata hivi na tunao uwezo wa kuvitumia vizuri. Lazima tufike pahala tuhakikishe hapa tunajitosheleza wenyewe. Na kama mimi naamini watu wapo. Nilimwambia waziri kwenye kuku, nikamwambia mimi binafsi yuko mtu alijitokeza tena, bahati nzuri Mzanzibari, akaniambia mimi niko tayari. Akanambia kwa mara ya kwanza nitaanza kuajiri kwa hatua ya awali watu kama 150. Maana amekusudia apate ekari kama ekari 8 mpaka 10. Michoro yake yuko nayo, fedha anazo, yuko tayari kutafuta mashine atakapoelekezwa, masharti ya serikali atayafuata. Mko kimya. Fedha zake mwenyewe. Yani sisi kwetu sisi ni kutoa ardhi tu. Basi hata ardhi hatuna. Tubadilike. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hii challenge usijibu kitu, lakini nataka nione kwenye eneo letu hili bado tuna kazi ya kufanya. Watu wasiogope kufikiria. Nyinyi leteni serikalini mipango yenu. Wala usione manake ni ng'ombe 200, ng'ombe 100. Ndio watu wanavyofuga huko. Wenzetu wanasafirisha nyama, si ndio? Utasafirisha nyama kwa ng'ombe 20? Huwezi. Sisi hatuwezi kufika huko, lakini at least maziwa, at least kuku. Tuna mahoteli 700 sasa hivi. Ukienda hoteli kwa siku kuku wanatumika zaidi ya 500 hoteli moja. Sasa tutaagizishia mpaka lini wakati uwezo tunao? Hizi ndo ajira, zile ajira 300,000 Mheshimiwa Rais alizosema ndo hizi, na uwezo wa kufanya hivyo tunao. Sasa lazima tufikirie, tuwe na mawazo mapana sana. Eneo hili ni eneo kubwa, linaweza likatutoa kwa asilimia kubwa sana. Wataalamu, msiogope kufikiria mkaleta mawazo. Maana mwingine anasema hakuna pesa. Nani kasema hakuna pesa? Sisi tunataka mipango yenu, leteni mipango yenu. Tena mipango ambayo ina na bajeti yake, tuleteni. Maana mnatusemea tukasema hakuna pesa. Nani kasema?
Huduma za afya na kuna huduma za.